Pole sana kwa msiba mzito.
Asante, asante sana.
Toka asubuhi umetoka hapa, ulikuwa umeelekea kituo cha polisi. Kuna vitu ulikuwa unafuatilia. So far labda nini umeambiwa na nini kinaendelea sasa?
Kwa tulikwenda kufuatilia uchunguzi kwa madaktari kwa maana postmortem ya mtoto, kuangalia nini chanzo cha kifo kwa upande wa madaktari. Baada ya kufanyiwa imeonekana kweli mtoto alinyongwa. Alinyongwa. Sasa nani alimnyonga? Tunajua kwamba mtoto alikuwa na dada peke yake. Kuna kaka houseboy alikuwepo, alikuja mara moja akaondoka. Kwa hadithi ya yule dada inasemekana hawakuonana, lakini polisi wanajua vizuri kwa sababu wote wawili wameshawashikilia. Kwa wanafuatilia, tutajua baadaye ni nani hasa alomnyonga. Nani hasa alomnyonga. Kwa sasa hivi naweza kusema ni dada zaidi, lakini na huyo kijana naye ameshikiliwa na polisi. Kwa baadaye labda polisi wanaweza kutoa taarifa nzuri zaidi kuliko ya kwangu.
Okay. Okay. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya namna gani kwako? Ratiba na mpaka taarifa unapokea?
Siku ya Jumatano tulianza kama Jumatatu. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku kama kawaida kabisa. Kama kawaida, kama siku nyingine, mtoto aliamka asubuhi kama anavyoamka siku nyingine. Na alikuwa anaenda kufanya mitihani. Ni mtoto ambaye alikuwa akijitahidi sana shuleni na tuliwahi kuwekea na ahadi mimi na yeye ya akiwa namba moja nitamchukulia nani PS. Kwa hiyo alivyoamka akaja kuni promise kwamba atakuwa namba moja. Ndio alivyoanza shule hivyo. Baada ya pale akavaa nguo zake za shule vizuri, akaondoka kama kawaida, akaenda kufanya mtihani. Na akarudishwa saa 10 kama siku zote anarudishwa. Baada ya pale sasa kinachoendelea huku ndani ndio hicho tumekuja tu kukuta mtoto ameshafariki. Yeah.
Na ulipigiwa simu na nani?
Mimi nilipigiwa simu na mama yake, lakini mama yake alipigiwa na dada ambaye alikuwa naye. Dada alimpigia akimtaarifu kwamba mtoto aamki. Alikuwa amelala, akimwamsha mtoto aamki. Yeah.
Na baada ya kufika hapo mlikuta mazingira yalikuwa mazingira gani?
Alitangulia kufika ni mama yake, akamchukua, tukakutana tu hapo jirani wakati anatoka anampeleka hospitali, na mimi kukutana nao kwa tukaongozana, wao walikuwa katika gari nyingine na mimi gari nyingine, tukaongozana mpaka hospitali, lakini nimefika hospitali mtoto alikuwa ashafariki muda. Wao walikuwa katika gari nyingine na mimi gari nyingine, tukaongozana mpaka hospitali, lakini nimefika hospitali mtoto alikuwa ashafariki muda.
Okay. So far anayotajwa ni dada ambaye ni siku 3 tu toka aingie kwenye nyumba yenu ndio limetokea.
Ni kweli.
Labda kuingia kwake huyo baba ilikuwaje labda?
Tulikuwa hatuna dada kwa kipindi cha muda kama wiki mbili tatu. Kwa hiyo mke wangu alikuwa anatafuta dada. Sasa akaunganishiwa na mtu ambaye wako naye huko ofisini. Binti ameandikisha miaka 16. Kiumbo ukimwona ni mkubwa kidogo, lakini kule polisi ameandikisha miaka 16. Kwa hiyo anaitwa Mwajuma Athmani Gogoni. Gogoni.
Ametokea mkoa gani?
Ametokea Tanga, Handeni, sehemu inaitwa kwa Mndolwa.
Pengine hizo siku 3 ambazo amefika hapa alikuwa ni mtu aina gani?
Ni binti ambaye sisi tunasema ambaye yani huwezi kumsoma. Kuna watu tunaitaga anakuwa na blunt face, yani ni mtu ambaye yupo mkimya, anatabasamu, aonekane kusikitika au kuhuzunika. Ni mtu ambaye huwezi kwa kumwangalia sura huwezi kumtambua. Alikuwa busy na kazi zake na alikuwa mfanyakazi mzuri tu, kwa kazi alikuwa anafanya sana. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba huyu labda ana tabia gani kwa haraka haraka, kumsoma ni ngumu.
Labda kwa namna yote mnahisi labda kuna namna yote ni mtu wa pembeni na sio yeye, kwa mazingira na usalama wa eneo hili?
Kwa mazingira mpaka sasa hivi sidhani kama kuna mtu wa pembeni, labda kama amesaidiana na huyo kijana, lakini kiasi kikubwa ni yeye.
Na hatua za awali za polisi baba, pengine zinasemaje bila
Polisi mpaka leo nazungumza nao walikuwa na of course katika uchunguzi mimi nakubaliana nao, walikuwa hawezi kutoa information sana, na walisema hawezi kutoa information sana kwa sababu ya uchunguzi. Kwa hiyo hakuweka maneno mengi sana, lakini yule binti mpaka leo msimamo wake alikuwa anaelezea kwamba mtoto alikuja akagonga geti akaingia ndani akabadilisha nguo, yeye akamuuliza kwamba unakula, akasema hali, akachukua nguo kwenda kufua, mtoto akaenda kulala, baadaye akamkuta amekufa. Hajawahi kubadilisha maneno yake hayo.
Baba, pengine postmortem ya hospitali inasemaje? Mtoto yuko kwa
Postmortem mtoto amenyongwa. Postmortem inaonyesha kabisa viashiria vyote ni mtoto amenyongwa.
Na mtoto hamjamkuta labda na alama yoyote ile?
Kitu ambacho kilitia wasiwasi mpaka kushirikisha polisi ni hizo alama ambazo tulimkuta nazo. Mimi ni daktari, mama yake mtoto ni daktari, tuliziona zile alama shingoni na usoni, tukaona kabisa mtoto anawezekana akawa amenyongwa. Sasa alama za vidole ambazo zilikuwa zimenani wekundu umevilia damu, kwamba inamaanisha kwamba sasa hizi sehemu zilishikwa kwa kukandamizwa upande mmoja, lakini tuliangalia usoni anakuwa na wekundu fulani ambavyo kama mishipa ya damu ambayo imepasuka. Kwa hiyo tulikuwa tunaona na macho alikuwa ametoka kidogo, lakini ukiangalia huko kwingine mwili sehemu nyingine yote ilikuwa nzima kabisa, hamna shida.